Biashara hii ni biashara haramu, ni biashara ambayo inavunja utu, inavunja uadilifu wa Mtanzania. Na mimi napenda niagize kupitia baraza hili, kwa sababu watu wa vyombo wapo, na kwa bahati mbaya biashara hii inafanyika kila eneo, kila kata biashara hii ipo, lakini imeguswa Mlandizi kwa sababu wataalamu wamepita ndani ya mamlaka ya mji mdogo Mlandizi, lakini biashara ni wilaya nzima. Kule kwetu vijijini kuna magenge, kuna grocery. Grocery unaweza ukaiona ina mtaji kama wa 200,000, lakini na wahudumu 8, 9. So unajiuliza wahudumu wote wanauza hii grocery, lakini ni sehemu ya biashara hii ambayo ni haramu. Kwa hiyo kupitia kikao hiki cha baraza tunaagiza hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa wale wote wanaojihusisha na biashara hii ndani ya halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Lakini tunaagiza pia wale wamiliki wote wa baa ambazo zinafuga hawa wanaojihusisha na biashara hii waitwe na ikiwezekana wawekwe chini ya ulinzi, wahojiwe kwa nini mnaruhusu biashara hii kuendelea wakati ni biashara ambayo inavunja utu, uadilifu na inavunja maadili ya Mtanzania. Lakini sambamba na hilo, elimu iendelee kutolewa kwa watu wetu, jinsia zote, waambiwe kwamba biashara hii inaongeza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini kuna ATM ambazo zinatumika kuhifadhi zile kondom. Naomba niagize kupitia baraza hili pia basi zile kondom ziwepo, ikiwa ni mkakati kama tumeshindwa kabisa. Lakini mikakati mikubwa ni kuacha kabisa hiyo biashara. Hatuhitaji biashara hii iendelee ndani ya eneo la halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha. Tuendelee.
Biashara ziko sehemu nyingi, hasa kwenye hizi kata zetu ambazo zinakuwa kwa kasi. Ukienda Soga utakumbana kwenye vijiwe hivyo vipo huko ndani ndani. Ukienda Boko utakumbana vijiwe vya huko ndani ndani. Ukienda Ruvu utakumbana na hivyo. Ukienda Dutumi vipo. Ukienda Kwala vipo. Ukija kwako Magindu mwenyekiti vipo. Ukienda Kwata vipo, na maeneo yote ya kata zetu. Lakini nadhani utafiti uliofanyika ulifanyika kwa kata za hapa mjini tu. Tena huko vinafanyika biashara kwa kasi kubwa sana. Watu wameshahama Dar es Salaam, wamehamishia madanguro huku. Lakini pia huko kwenye vijiji vyetu kuna vilabu vinaitwa nini sijui, ubanda. Kwenye ubanda huo ndio mtu ana ubanda wake, anauza bangi, anauza gongo, anauza pombe, anauza soda, vinywaji vyote anauza, lakini bado ana wadada warembo ambao watu wanakuja kufanya biashara za chapchapu kwa gharama nafuu. Na waume zetu, kaka zetu wamekuwa wakikimbilia huko kwa sababu wanaona kule gharama ni nafuu zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sasa kwa hilo kuelekeza vyombo vyetu vya ulinzi na usalama waangalie sana hizi biashara, waelekeze macho kwenye hayo maeneo, kwa sababu wanaenda kutuharibia au kutuletea mmomonyoko wa maadili kwenye familia zetu. Inafika saa 12 hata hatujalala kwenye hizi kata nilizotaja. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukipita saa 12 saa 1 utakutana na wadada wazuri hata katikati ya Dar es Salaam hapa. Saa hizi wamelala, hutawaona ukipita, lakini ikifika saa 12 wamejaa masaluni, wamepita barabarani, wana hizo kazi wanazofanya na wanaweza kufanya hadharani tu, makubaliano yako tu na wao, tufanyie wapi, kwa muda gani, kwa wakati upi. Kwa mwenyekiti, watoto wetu muda huo wanakuwa bado hawajalala, wanapita pita, wamemtuma mtu sokoni, mtoto.
Sisi kama halmashauri kwanza tuvielekeze vyombo vya sheria kwamba biashara isifanyike kwenye maeneo haya, hatua za haraka zichukuliwe, kwa sababu kama tunaliacha hili jambo liende, matokeo yake kuna vijana wengi wadogo wadogo watajihusisha kwenye biashara hii. Tumetembea sana, ukiangalia kule Dar kwenye biashara hizi zilianza kidogo kidogo, lakini sasa hivi zimekuwa ni biashara kubwa mpaka watoto wetu wanajihusisha kwenye hilo. Kwa hiyo mimi niombe sana mwenyekiti, kwenye hili baraza lako tuagize vyombo vya sheria viende vikavunje hii biashara, kwa sababu sio biashara ambayo kimsingi itatuletea tija kwenye halmashauri yetu. Lakini jambo lingine, elimu iendelee kutolewa, kwa sababu kadri tukaposema sisi tuache, lakini bado tutapoteza watu. Ni lazima nimuombe sana Mheshimiwa Kido kwenye mikutano yake, pamoja tunaikataa hii biashara, Kwa sababu watoto hawa tukiwaficha sana, kama hata mtoto wako usipomwambia ule uwazi wa hali ambayo inakwenda mbele, mwambie mama, hii biashara kweli nzuri, lakini ina hatari, subiri mbele huko, angalia mazingira, kwa sababu ukimficha kabisa mtoto, na ndio maana leo tumepoteza watoto wengi, kwa sababu wazazi tulifanya siri kueleza ukweli watoto wetu namna gani ya kuepuka na haya majanga, tukawaficha. Matokeo yake wakaenda kwenye kuonja, wakaona nzuri, wakaendelea, wakapata madhara.
Kwa sababu unaposema wanaofanya biashara ya ngono na wataalamu wetu kumbe wamefanya jitihada za kuwatafuta na kuwabaini na kutoa ushauri wao, kuwapa vitendea kazi, yaani wamehalalisha kitu ambacho mimi nitegemea baada ya kubaini kitu hiki ungekuwa na hatua za tofauti kuliko hata hizi zilizofanyika. Kwa sababu kama unambaini mtu ana VVU alafu unamwanzishia tiba, lakini unamwanzishia tiba unamwacha kwenye maeneo yale aendelee kufanya mambo yale ambayo sidhani kama kuna uhalali wa aina yoyote kitu hicho kuendelea. Mimi kwa ujumla imenisikitisha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kama unakumbuka hili swali nililiuliza mimi kipindi cha baraza lililopita kwamba hii biashara mnasema ipo maeneo gani? Kwa sababu ilinisikitisha na leo imenisikitisha zaidi kwa sababu imeniangukia miguuni kwangu, kwa maana ndani ya kata yangu imetajwa maeneo mawili ukiachia ile eneo la Mposo huko Mlandizi Kati, lakini mkisema kauli ya bibi hoteli iko Jangwa, Chemchem, maeneo ya Chemchem bondeni huko pale Chemchem sina uhakika sana, lakini kwa sababu imetajwa bondeni, eneo ni kubwa, inawezekana wenzetu waliowapitia hao wakawabaini. Lakini kubwa kwangu mimi nadhani hata ingetumika lugha wanaojihusisha na ngono.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii biashara ya ngono ingawa Mheshimiwa Kido anasema ibadilishwe, lakini ni biashara vile vile ambayo inafanyika. Hii biashara ya ngono inayofanyika inafanyika baina ya watu wawili, mwanamke na mwanaume. Nashangaa sana hapa, sijui ningepata ufafanuzi mzuri kwamba ni kwa nini wameandika wanawake peke yao. Ingependeza zaidi kama ingeandikwa wanawake na wanaume, au hiki kipengele cha wanawake kiondolewe kabisa kwamba hakipo, yani ionekane tu kwamba biashara ya ngono inafanyika, hatua fulani zimechukuliwa, lakini sio kuandika kwamba biashara ya ngono kwa wanawake. Hilo swala sio sahihi.
Madiwani waliotangulia, nitaka kuongezea juu hapo, kwa sababu kumeainishwa sehemu ambazo biashara hiyo inafanyika, ni bora pia wale wenye maeneo ambayo yametajwa kama ndio wamiliki wa sehemu hizo wakapewa elimu, waitwe na wataalamu wetu, vyombo vya dola wapewe elimu kwamba hiki kinachofanyika si kitu kizuri kwa jamii. Maana tayari tumesikia kwamba kauli ya bibi hoteli, kwa maana yake pale tayari kuna mtu anayemiliki, anaweza akaitwa akaelekezwa.